Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mbarikiwe. Kwa sababu ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali siku ya leo kusimama mbele zenu.
I thank God for giving me the opportunity to stand before you.
Si mapenzi yangu, ni mapenzi ya Mungu.
It is not my will, but the will of God.
Kwa sababu unaweza kupewa fasi hii na kama Mungu hakukusaidia hauweze kusimama.
Because you can be given this platform, and if God didn't help you, you wouldn't be able to stand here.
Sunday inaweza kufika wewe uko mgonjwa na utasimama mahali hapa.
Sunday can come and you're sick, and you won't stand here.
Sunday inaweza kufika wewe umepata msiba,
Sunday can come and you've received a funeral or hospital, and you won't be able to come.
hauwezi kufika mahali hapa. Lakini Mungu mimi amenisaidia, nimekuwa mzima na familia yangu yote, na ndio maana tumesimama mahali hapa.
But God has helped me. I am well, and my entire church family, and that's why we can stand.
Bwana Yesu asifiwe. Na tena nashukuru bodi la kanisa kwa sababu nao walipenda na mimi nisimame mahali hapa.
Amen. And I also thank the church board because they also saw it fit for me to stand.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Thank God, and may He bless you.
Na mpendwa, ukiwa kanisani
And beloved, when you're in church,
ukisikia mtu anasema Bwana asifiwe,
if you hear someone say, God be praised, say an energetic amen.
wewe sema ame ya nguvu sana. Kwa sababu ukisema ame ya nguvu sana
Because if you have an energized amen, you're putting the devil to shame.
unamwaibisha shetani sana. Huko kuzimu wanapenda kama wafike wakufanye namna gani.
In hell, they want you to get there so they can do what they want.
Lakini wewe ukiwa kimya mahali ulipo,
But when you're silent where you are,
wenyewe ndio wanashangilia ya kwamba huyu tumemteka mateka, huyo iko sawa, huyo ni rafiki wetu.
they are celebrating that we have disturbed this one. That one is fine. That's our friend.
Kwa sababu umshangilie Yesu.
Because you're not praising God.
Sasa utashangilia nani?
So whom will you praise?
Unashangilia shetani?
Are you praising the devil?
Na ndio maana wanafurahi, wanaona wewe huku upande wao, haushangilie Yesu ambao unafuata kanisani.
And that's why they rejoice. They see that you are on their side. You're not praising the one that you follow into church.
Sasa unapenda uende kushangilia nani? Tusiibwe zamu
Let's not
ya kukaa kimya kanisani.
be quiet in church.
Kama una nguvu piga hata vigeregere, kwa sababu uko mbele ya mfalme.
If you have the strength and the ability, worship, because you are before the Lord.
Hatukuje kumwangalia mtu hapa, hatukuje kwa sababu ya mchungaji, lakini tunakuja kwa sababu ya Mungu.
We haven't come here to see someone else. We haven't come because of the pastors, but we have come because of God.
Na kila mtu awe na furaha kwa sababu uko nyumbani mwa baba yako.
And everyone should rejoice because you are in the house of your Father.
Hata ni wakati wa baridi, tujaribu tu kuchangamuka kwa Mungu.
Even though it's cold season, try to be upbeat before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na siku ya leo, neno ambapo tutaongea siku ya leo ni neno ambao kukesha.
Today, the word we're going to share today is being watchful.
Tunasema neno kukesha.
Being watchful.
Na katika ulimwengu huu watu wanakesha sana.
And in this world, a lot of people stay up or stay as watchmen.
Wale ambao wanaambiliwa ya kwamba ndio wasikirite kwenye mashope
The ones that are called security in shopping centers, they don't sleep.
hawalali, wanakesha usiku wote mzima.
They stay up the entire night.
Hata wakasikia alarm inalia fasi gani, wanaenda ile mahali waende kutazama nini kinaendelea mahali pale.
Even if they hear an alarm going off somewhere, go to that place to find out what is going on.
Kama muliacha fasi moja mkufunga alarm vizuri,
If you left a place and you didn't put the alarm properly,
hata ni shule ambayo liko fasi gani, wasikiri tutawakuta wanakuwa mahali pale.
even if it's a certain school, you find the security guards there.
Wewe wakwenda asubuhi kufanya kazi pale kwa masomo, mutakutana security njoo anazunguka zunguka pale na gari lake, kwa sababu kuko kitu ambao akiendelee vizuri kwenye shule.
You who go in the morning to do work, you find the security already there with their car, because there is something that is not going well and everywhere else.
Na kila fasi yoyote wewe utakuwa unalala, lakini wenyewe hawalali, wanakesha.
You can be asleep, but they don't sleep. They stay up.
Hata polisi, kwa sababu ya usalama wako,
Even the police. Because of your well-being,
kuko wa polisi ambapo hawalali, wanakesha, wanazunguka mji wajue nini kitaendelea usiku.
the police officers who don't sleep. They stay up and they surround the place and they survey the place because they are being watchful of what is going on at night.
Hiyo ni kukesha ya mwanadamu.
That is being a watchman
Wanadamu wanakesha kwa hilo.
in the human sense.
Hata kwenye kazi, kuko kazi ambayo watu wanakesha ndani ya kazi,
Even at work, there are people who stay up in their work.
na akiwa katika kazi Anafanya kazi, hata sinzia hata saa moja, kuanza saa 12 ya jioni
And when they work, while they are working, they are working. And they don't sleep even for a minute. From 6 p.m.
mpaka saa 12 ya asubuhi iko macho, hakusinzia hata saa moja, kwa sababu anaweza kupoteza pesa.
up until 6 a.m. They are up. They didn't sleep even for a minute because they can lose money.
Unajitahidi nguvu zako zote ili ukeshe kwenye kazi,
So you try all you can to stay up during work,
kwa sababu usipoteze mshahara
so you don't lose your work
na usipoteze hiyo kazi.
and you don't lose that job.
Ukiwa wewe ndio wa kusinzia kwenye kazi, utafukuzwa
If you're the one that sleeps at work, you'll be fired in the job.
ndani ya kazi, kuonekana wewe haufai,
You'll be seen as unable
kwa sababu hauwezi kuja kulala kwenye kazi,
because you can't come and sleep at work.
na mwenye kazi anataka ile kazi muifanye ile wakati ya usiku.
And the boss wants you to do that work during that day, that night.
Usiku kucha manager kuja kukutana, kila kitu kiko sawa.
And when the manager comes, they want to come and find that everything has been done correctly.
Sasa wewe kazi yako pale kulala. Atafika asubuhi na kukwambia kazi imekwisha leo.
They will come and they will tell you that your job is done today.
Tutatafuta yule mtu ambaye anafaa kukesha, kwa sababu wewe haufai kukesha, huku unakuja kusinzia.
We will look for that person who wants to stay up because you don't want to, you are unable to stay up.
Na sasa kukesha hii ya wanadamu ni vitu vingi ambavyo vinafanya mwanadamu akeshe.
And so being watchful of mankind is what makes people stay up.
Hata wamama wazazi wanakesha nao.
Even mothers stay up as well.
Wakati unapozaa mtoto utafanya wiki 2 unakesha na mtoto alale.
When you give birth to a child, you will spend 2 weeks and the child they're crying all night.
Analia usiku wote mzima. Mama anakamata ile wakati pale na yeye anakesha kwa sababu ya mtoto, kumsaidia mtoto katika usiku.
And the mother will take that time and they will stay up because of their child, to help their child throughout the night.
Ile wanadamu wanakesha.
That's how human beings stay up.
Lakini kukesha tutakaposema asubuhi ya leo ni ya maisha yetu ya kiroho.
But the watchfulness of being a watchman is in the sense of the spiritual life.
Tunaweza kukesha namna gani ili wakati huyu Bwana atakuja kuchukua kanisa
How can we be watchmen? So that when the Father comes to take the church, we are ready.
tukutaniwe tuko tayari na sisi, tusifukuzwe kwenye kazi, tusiambiliwe ya kwamba hatufai.
That we don't get sacked from our job. We don't get told that we are incompetent.
Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu
We're going to read in the book of Matthew,
sura yake ya 25
chapter 25,
mstari wa kwanza hadi 13.
verse 1 to 3. In the book of Matthew, chapter 25, verse 1 to 3, the word of God.
Tedi.
1 to 13.
Yeah.
The word of God says, Then the kingdom of heaven shall be likened to the 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Now 5 of them were wise and 5 were foolish. Those who were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their vessels with their lamps. But while the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept. And at midnight a cry was heard, Behold, the bridegroom is coming. Go out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, Give us some of your oil, for our lamps are going out. But the wise answered, saying, No, lest there should not be enough for us and you, but go rather to those who sell and buy for yourselves. Verse 10. And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut. Afterwards, the other virgins came also, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, Assuredly I say to you, I do not know you. Watch therefore, for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man is coming. Amen.
Amen. Swahili karibu.
Swahili reader,
Inasema hivi: wakati huo ufalme wa mbinguni utakuwa kama wanawali 10 waliochukua taa zao na kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua mafuta ya akiba. Lakini wale wenye busara walichukua taa zao na mafuta ya akiba kwenye vyombo. Bwana harusi alipokawia kuja, wale wanawali wote wakasinzia na kulala. Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mkamlaki. Ndipo wale wanawali wote wakaamka na kuzitengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi pia. Afadhali mwende kwa wauzao mkajinunulie mafuta yenu. Nao walipokuwa wakienda kununua mafuta, bwana harusi akafika. Wale wanawali waliokuwa tayari wakaingia ndani pamoja naye kwenye karamu ya harusi, na mlango ukafungwa. Baadaye wale wanawali wengine nao wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie, tufungulie mlango. Lakini yeye bwana harusi akawajibu, amini amini nawaambia, siwajui ninyi. Kwa hiyo kesheni. Mstari wa 13, kwa hiyo kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunasikia hiyo story ni story ya wanawali 10. Wale wanawali 10 kwa sasa ni kanisa.
We know this story as the story of the 10 virgins. And those 10 virgins are the church.
Na wakati walipokuwa wakaenda sasa, wakasikia ya kwamba bwana harusi atakuja, wakaanza kujitayarisha.
And when they heard that the bridegroom was coming, they began to prepare.
Wakaanza kuangalia taa zao kama ziko sawa.
And they started to look at their lamps if they were fine, if they were working.
Hao wamoja watano wakachukua taa tu na ile mafuta ambayo ilikuwa ndani ya taa wakaenda zao.
And 5 of them just took the lamps by themselves with the oil that was already in the lamps.
Lakini hao ambao wanaambiliwa ni wenye busara walichukua taa, wakachukua lingine mafuta katika chombo wakapeleka.
But the ones that are called wise took the lamps, but also took extra oil on the side.
Na wakati walipokwenda nafasi ya kungoja bwana harusi,
And when they went to the point of waiting for the bridegroom,
bwana harusi alikawia.
the bridegroom took a while.
Siku zikapita,
And days went by.
wakaona ya kwamba hatakuja tena.
And they saw that he won't come anymore.
Wale wamoja walianza kukesha na taa zao, kila siku wanakesha.
Though there were those, the foolish ones kept their lamps as is.
Lakini wale wengine walichunga tu mafuta yao,
But the others kept their oil.
wakasema sisi tuko mahali hapa kwa kungoja bwana harusi,
And they said that we are here, we are waiting for the bridegroom.
hatutachezea hayo mafuta.
We will not play with our oil.
Wakachunga mafuta yao.
And they kept their oil.
Na wakati walipokuwa wakilala wote,
And when they were all fell asleep,
maandiko matakatifu yanasema ulikuwa usiku wa manane,
the Holy Scripture says that it was a day,
wakasikia na kelele
it was nighttime, and they heard the noise
ya kwamba bwana harusi anakuja.
that the bridegroom is coming.
Na wakati bwana harusi anakuja,
And when the bridegroom is coming,
kila mtu anakuwaka anajitayarisha.
everyone prepares themselves.
Ukiona harusi za wanadamu, yule bwana harusi yule anakuwaka na watu kwenye chumba chake, na bibi harusi na yeye anakuwa na watu kwenye chumba chake.
If you see the worldly weddings, the bridegroom, he has people in his chamber. And the bride also has her own team in her chambers.
Wanangoja ile saa ya gari kuja kuwachukua, kila mmoja anajitayarisha mahali alipo.
And everyone prepares themselves where they are for when the car comes to pick them up.
Bwana harusi anavalishwa vizuri sana, na bibi harusi na yeye anavalishwa vizuri.
And the bridegroom dresses really well. And the bride as well, she is dressed well as well.
Wote wako tayari.
And they're all ready.
Na ndivyo hao wamama nao walikuwa wanahitajika wawe tayari.
And the same way these women, these 10 virgins were required to be ready.
Lakini hao wenzetu ambapo wanaitwa watano wapumbavu, wenyewe walikaa tu kuchezea chezea mafuta, hawakujua kama bibi harusi anakuwaka tayari saa zote.
But as the word says that 5 of them were foolish, they just played around with their oil. They didn't know that a bride is meant to always be ready.
Na ndivyo ilivyofika huu usiku wa manane,
And that's why it came that night.
kelele zikafika ya kwamba bwana harusi amekuja,
The announcements were made that the bridegroom is here.
na wote wakaingia, kila mmoja kutafuta taa zake mahali ambapo alikuwa anatia, wakatengeneza, wakaweka mafuta, wakawasha taa zao.
And so everyone took their lamps where they had placed it. And they fixed themselves, and they fixed the lamp, and they turned the lamp on.
Lakini wale watano wapumbavu walifanya kuja kutikisa taa zao na kuwasha, haziwaki.
But the 5 foolish, they came and they checked their lamps and turned it on. And they noticed that it wasn't turning on.
Wakaenda kwa wenzao,
And so they went to their fellows, to their brethren, help us.
tusaidie sisi, hatuna mafuta.
We don't have oil.
Tutafanya nini?
What will we do?
Mtusaidie.
Help us.
Lakini wale wenzao wakawaambia ya kwamba
But their brethren told them that the oil that we kept is only enough for us.
hayo mafuta tumechunga inatuenea sisi tu katika taa zetu. Kumbe ingekuwa vizuri mwende mtafute mahali ambapo wanauzia mafuta, mutie ndani ya taa zenu, njoo mtakuja tuende.
So it'd be good, go to the people that sell oil and put in your lamps, and then come and we will go.
Na wakati walipokwenda mbio nao, wale ambao walikuwa tayari wakawasha zile taa zao, wakaenda na bwana harusi, na mlango ukafungwa.
And when they quickly went, those that were ready, the wise that were ready, turned on their lamps, and they went with the bridegroom, and the door was closed.
Walipofika wale wengine walishawasha taa
And when the others came, and they had turned and they had bought the oil and they turned on their lamps.
kuja kugonga kwenye mlango,
And when they came and they knocked on the door, the bridegroom, he came out and he said that I don't know you.
bwana harusi alitokea akawaambia, siwajue nyinyi, siwajui
I don't know you.
nyinyi ni wanani.
Who are you?
Wakaanza kujitetea, lakini havikuwezekana.
And they began to speak for themselves. But it didn't happen. It wasn't possible.
Aliwaambia mnapaswa mkeshe,
And he said, therefore watch,
kwa sababu hamjui saa ambapo bwana harusi atakuja.
for you don't know the hour or the day that the Son of Man is coming.
Mulikosa kukesha na ndio maana.
And because you didn't stay up and watch, but those who are watchful are the ones that I am together with.
Lakini wale ambao walikesha ndio hao niko nao mahali hapa, na mlango kafungwa.
And the door was closed.
Hao wanawali 10 ambao wanasemewa hapa,
These 10 virgins that are mentioned here,
hayo maneno haiko kwao tena,
this word does not just apply to them.
inakuwa kwa kanisa ambapo linangoja bwana harusi.
It is now to the church that is waiting for the bridegroom.
Kama tunakuja kanisani tunangoja bwana harusi, na kila Mkristo ni bibi harusi.
When we come to church, we are waiting for the bridegroom. And every Christian is a bride.
Ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, ulishakubali Yesu, wewe ni bibi harusi, unangoja.
And whether you're a man or whether you're a woman, and you have accepted Christ, you are a bride and you are waiting.
Inatupasa tufanye nini?
And what is it? Is what's required of us?
Kila mmoja akeshe
Everyone to be watchful
ili asiambiliwe ya kwamba hafai.
so that they cannot be called incompetent.
Na utakesha namna gani?
How will you be watchful?
Hautakesha macho vile wasikiriti wanakesha kwenye shop.
You won't just stay up as a security guard stay up in the shops, but you will stay up in the ministry, serving God, doing everything that a Christian must do.
Unakesha katika huduma ya Bwana, unamtumikia Bwana, unafanya kila chochote kinapaswa Mkristo afanye. Unaishi kwenye sheria ya Mungu, unaishi kwa kusoma neno la Mungu, unaishi kwa kutimiza kila kitu ambapo kinapaswa Mkristo akifanye.
You are staying in the laws of God. You are living, reading the Word of God. You are living, fulfilling, obeying everything that Christ has said for us to do.
Usifanye kitu ambapo Mkristo hapaswi kufanya.
Don't do what a Christian is not meant to do.
Hapo wewe unachezea mafuta yako,
You have played with your oil if you do so.
unachezea mafuta ambapo umepewa,
You are playing with the oil that you have been given if you do so.
kwa sababu mafuta yetu ni Roho Mtakatifu,
Because our oil is the Holy Spirit.
ndio tumeachiwa, ndio ahadi yetu.
That is who has been left with us.
Huyo Roho wa Mungu ndiye atafanya wewe usikie parapanda,
That Holy Spirit is the one that will make you hear the trumpet sound.
ndiye atakufanya wewe uchukuliwe.
Is the one that will help you be taken.
Huyo ndio atakufanya wewe ukeshe, atakupa ile nguvu ya kukesha.
Is the one that will help you be watchful. Is the one that will give you the strength to be watchful.
Huyo ndio mafuta ambapo utakosa kuchezea.
That is the oil that you shouldn't play with.
Usichezee kila ambapo umeachiwa na Mungu, kwa sababu Mungu amekuachia msaidizi.
Don't play with what God has left for you, because God has left you a helper.
Ndivyo alivyoambia wanafunzi wake, kama mimi sikwenda kwa Baba, huyu msaidizi hatakuja kwenu.
And that is what he told his disciples. If I don't go to the Father, the helper will not come to you.
Muniache mimi niende ili msaidizi afike kwenu na atawasaidia.
Let me go so the helper can come to you and they will help you.
Na kweli Roho Mtakatifu anatusaidia, anatuepusha kwenye mambo mengi.
And truthfully, the Holy Spirit helps us. They save us from a lot of things.
Bila Roho wa Mungu unaweza kuwa unadumbukia kila siku kwenye makosa, kwa sababu ukitaka kufanya kitu, yeye iko yale tayari kukwambia hapana, usifanye hivi.
Without the Holy Spirit, you can be consistently falling. Because when you are about to sin, the Spirit is there to convict you and tell you not to do that.
Na kama unafanya, utafanya inakuwa kimwili, lakini tayari amekwisha kukwambia.
And if you do it, it will be because of your flesh. But already the Holy Spirit has convicted you.
Hata unaenda fasi ambayo unaandaliwa mabaya, atakwambia usiende.
Even when you go somewhere where there's been a trap set up for you, it will tell you to not go there.
Na kama unaenda kwa nguvu zako,
And if you go with your own might, you will go and face the consequences.
wewe mwenyewe utaenda kujionea.
Watu wengi wako wanaangamia kwa kukosa kusikia sauti ya Mungu.
Many people are perishing because they're not following that conviction, the Holy Spirit.
Akikwambia usiende pale, usiende.
If he tells you not to go there, don't go.
Wewe ngoja, kwa sababu alishaona ambapo kiko mbele zako, anakuepusha.
Wait. Because he has seen what is in front of you and he is saving you.
Kama anaona masikio yako ni magumu,
But if he sees that your ears are hardened,
atafanya hata mtoto wako agonjwe,
they will even make your child be sick.
kwa sababu akigonjwa, wewe mama hutatoka pale, utashinda mahali pale.
Because if your child is sick, you as a mother, you won't leave. You will stay there.
Anakukinga na hatari ambayo ameona iko mbele zako,
They are saving you from the troubles that they have seen ahead of you.
kwa sababu alinogoneza na wewe ndani ya kusikia.
Because they convicted you, but you didn't listen.
Anakuletea kitu kimoja kikuzuie usiende,
So he brings something that will stop you, something in the physical that will stop you from going.
kwa sababu iko pale kukusaidia.
Because he is there to help you.
Na hiyo ndio mafuta tumeachiwa na Roho Mtakatifu.
And that is the oil that we have been left with.
Usiharibu, usiyachezee.
Don't waste it. Don't play with it.
Kama hao wamama watano walikuwa wanaona wakilala kwenye usingizi na hawawashi mataa
Just as the five foolish women, they saw that if they sleep and they don't turn on their lamps, they won't sleep.
hawatalala, lakini wale wenzao walikuwa wanavumilia,
But their brethren were persevering
kwa sababu walikuwa wanachunga mafuta yao wakati bwana harusi atakuja ili wawashe zile taa
because they were keeping their oil. That when the bridegroom comes, so they can turn on their lamps so that they can enter with the bridegroom.
waingie pamoja na bwana harusi. Na sisi Wakristo ndivyo tulivyo.
And us as Christians, that's how we are.
Ile siku Bwana Yesu atakuja,
The day that Jesus will come, those that don't have the oil anymore, those that don't have the Holy Spirit anymore, they will not hear the trumpet sound.
wala ambao hawana yale mafuta ndani yao, wala ambao hawana Roho Mtakatifu hawatasikia parapanda. Wale ndio watabakia kutangatanga,
They will remain struggling.
wanakuja kufika mahali hapa, wanakuta watu hawamo kanisani, wanasema acha tuende kwanza fasi ingine, wanakuta yule mwingine hayupo.
And they will come here and they will find that people aren't in church. And they will think, let's go to another church. And they will find that there's no one in that church.
Kama ni watoto wanakuja nyumbani kutafuta baba yao, wanakuta baba hayupo.
If it's children that will come home to find their father, they'll find that their father is not there.
Kama ni mke anatafuta bwana yake, anafika anakuta bwana hayupo.
If it is the wife looking for their husband, they will find that the husband is not there.
Ile siku itakuwa siku ya hatari, kwa sababu ulimwengu wote utakuwa vurugo.
That would be a bad day, because the whole world will be in shambles.
Kila mmoja anatafuta ndugu yake,
Everyone is looking for their brethren and they can't find them.
amuone ameenda wapi, alikesha na amechukuliwa.
Where have they gone? They stayed up. They were watchful and they were taken.
Wewe haukukesha, kwa sababu Biblia inasema hata mnalala fasi moja, mke na mme,
You were not watchful. Because the Bible says that even when a husband and a wife are laying in the same place, the husband will be taken and the wife will remain.
mme atachukuliwa, mke anabaki. Watoto wanalala fasi moja,
The children may be laying in the same place.
mmoja atachukuliwa, wengine wamebaki.
One will be taken and the others will be left.
Na ndivyo itakuwa, na ndivyo vilikuwa hapa.
And that's how it will be. And that is how it is here.
Hawa mama walikuwa wote fasi moja, lakini watano walichukuliwa na watano wakabaki.
These women were in the same place, but five were taken and five remained.
Kwa nini?
Why?
Na wote walikuwa na taa pale,
And they all had lamps,
lakini walichezea taa zao.
but they played with their lamps.
Na ndivyo tulivyo Wakristo sasa, tunachezea taa ambayo tumepewa na Mungu katika ulimwengu huu.
And that is how we are as Christians. We are playing with the lamp that we have been given by God in this world.
Tunaona mambo ya ulimwengu ndio inakuwa ya mzuri.
We see the things of the world as the things that we prefer.
Tunakuwa na lugha ambayo kusema tutaenda kwa neema.
We now speak and say that we will go by grace.
Hautaenda kwa neema, na kuambia neema iko hapa duniani.
You will not go by grace. The grace is still now.
Hapo ndio kuna neema yako, utengeneze maisha yako.
Grace only exists now for you to fix your life.
Usifanye kwanza vitu vya ulimwengu useme ya kwamba tutaenda kwa neema. Hakuna neema.
Don't do things of the world and say we will go by grace. There will not be any grace.
Mungu anatuachia neema hii wakati tungali na pumzi hapa duniani.
God is giving us the grace while we are still breathing here on earth.
Hapo uko na neema, hata ufanye nini ufanye nini, lakini ukitengeneza neema iko.
You have grace now.
Hiyo neema Mungu hajakataa kabisa.
God has not taken the grace yet.
Kama umefanya dhambi ya kwamba umekiri hilo dhambi, Mungu hatakataa.
If you have sinned and you have repented of that sin, God, you have grace.
Kweli uko na neema, lakini Wakristo tunajidanganya.
But Christians, we lie to ourselves.
Tunasema ya kwamba tutaenda mbinguni kwa neema.
We say that we will go to heaven by grace.
Mungu anajua tuko katika dunia, kuko mambo mengi. Mungu tusamehe kwa neema.
God knows that we are on earth and there's a lot of things going on.
Unaona? Mungu hatakusamea kwa neema.
He won't forgive you through grace.
Alikupa neema kuanza wewe kuzaliwa mpaka kuwa mzee, neema anakupa hata na wewe ufikirie kabisa.
He gave you grace from the point that you were born until you, what kind of grace would that be?
Ile neema itakuwa ya namna gani? Kwa wewe unakuwa pale unakuwa unauliziwa sasa kazi uliyoifanya.
That The day will come where you'll be asked of the works that you have done.
Neema itoke wapi?
Where will the grace come from?
Neema iko ngali duniani.
The grace is now while you're still on earth.
Na kwa sababu tungali hapa, tungali na hiyo neema, sasa tuitunze hiyo neema.
And because we're still here, we still have that grace. So let us guard that grace.
Tunaiharibu kwa sababu ya kwamba tutaenda kwa neema.
We are wasting it because we are thinking that we will go by grace.
Tutunze neema ambapo tumepewa na Mungu.
We need to guard the grace that God has given us.
Amekupa pumzi, anakupa mikono, anakupa miguu ili wewe umtumikie, lakini wewe unasema ya kwamba kwa neema.
He has given us breath. He has given you hands. He has given you legs so that you can serve him. But you are saying that you will by grace.
Nakwambia mpendwa, hakuna neema.
I tell you, beloved, there is no grace.
Siku ile hakuna neema, ujidanganye, hakuna neema ambapo itakuwa tena.
That on that day, there will be no grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa sababu watu wanahangaika sana kusema ya kwamba kuna neema ambapo itakuwa wewe ukishafumba macho aseme utapewa neema. Hakuna neema.
Because a lot of people are being lied to and being told
Ile wakati yako ngali na macho yako yote ngali naona vya dunia, ndio neema iko.
that while you are still awake and alive, that is when the grace still exists.
Lakini ukiifunga mpendwa,
But once you close your eyes and you pass, know that the grace is no longer there.
usijue neema iko. Ungesema ingekuwa heri singezaliwa,
And you would have said that it would have been better if I wasn't born.
kwa sababu umepoteza neema.
Because you have lost your grace.
Na ndio hao wamama
And that's how the women were.
walipoteza neema kwa saa kidogo tu, kwa sababu walikesha na taa zao, wanachezea tu ile mwanga inawaonyesha tu, wanachezea chezea tu.
They lost their grace in a short period of time because they wasted their lamps. They just played with the light that the lamps produced.
Na wenzao mahali waliokwenda kulala wanafikiria ya kwamba sisi tunangoja bwana harusi, bwana wetu akikuja tutawasha taa zetu.
But their brethren, when they went to sleep, they said, we're waiting for the bridegroom. When he comes, we will turn on our lamps.
Walikesha kwa kitu ambapo walikuwa wanajua
They stayed watchful of the things that they knew,
ya kwamba tunakesha hapa tupate shida tupate raha, lakini tunangoja bwana harusi.
that we are going to be watchful as we wait for the bridegroom.
Na sisi kanisa ndivyo tulivyo, tuwe na shida duniani, tuwe na raha, lakini tunangoja bwana harusi.
And that is how we should be as a church. We may have good things or bad things on earth, but we are waiting for the bridegroom.
Tujitahidi wapendwa, ili tukeshe, tutengeneze taa zetu, tuchunge mafuta yetu, ili siku bwana harusi atakuja tumlaki pamoja hewani.
Let us try, beloved, to stay up, to fix our lamps, keep our oils, so that when the bridegroom comes, we can be with him in heaven.
Na Mungu atatubariki sana, na Mungu atakuwa pamoja nasi, na Mungu ataona umefanya kazi nzuri sana, atakupongeza, utapata vitu vingi mpendwa.
Amen. And God will be together with us. And God will see that you have done a good job. You will receive many good things.
Ukifika siku ile una mengi kuzidi hiyo ambayo unaona hapa duniani.
That when you reach that day, there are many things that you see on earth, but there is no joy like the joy in heaven.
Duniani hakuna raha hata moja kushinda ya mbinguni. Fikiria watu wazee kama sisi, tena tutang'aa, tena tutakuwa vijana, tunarukaruka, tunacheza cheza.
Think about the elderly like us. We will shine again. We will be youthful again. We will jump and dance again.
Sikia kwanza ile raha ambayo iko pale.
Listen to the joy that is there.
Anasema tutabadilishwa tufanane na yeye.
We will be changed to be like him.
Utabadilishwa wewe, kwa sababu huu mwili unatudanganya, lakini kuna mwili mpya ambapo huu unasema ya kwamba tutabadilishwa.
Because this body is lying to us. But there is a new body that we are saying that we will be changed.
Utabadilishwa, unatoka katika mwili wa dunia unavaa mwili wa kimbinguni.
We will be changed and will no longer wear this earthly body, but a heavenly body.
Ni raha ya ajabu kwa wale ambao watakaposhinda.
It is a great joy that is more than anything else.
Na Mungu wetu atusaidie ili kila mmoja akeshe.
And may God help us. Everyone should be watchful.
Kanisa letu alisema gisi mwili uko dhaifu, na kila mmoja alijua neno letu ni kukesha.
We won't read too much about, we won't speak too much about this because we spoke about it during Easter. But I wanted to highlight the point where Jesus said the spirit is indeed willing, but the flesh is weak.
Sikiliza mpendwa, huyu ni Yesu Kristo mwenyewe
Listen to this. This is Jesus himself.
ndiye anaongea hii maneno na wanafunzi wake.
He is saying this to his disciples.
Anawaambia mnakosa kukesha hata saa moja pamoja na mimi.
And he said, you couldn't even be watchful with me for 1 hour.
Huyu alikuwa Mungu mzima, lakini aliomba wanafunzi wakeshe hata saa moja pamoja na yeye.
This was a whole God. But he asked the disciples to spend even an hour up with him.
Hakukuwa anasema wakeshe ya kwamba yeye alikuwa anapungukiwa
He wasn't saying for them to stay up because he needed them to, or he was afraid.
ama yeye alikuwa na woga. Alikuwa anawaambia wakeshe
He was telling them to stay up
kwa sababu Mungu aliona kila kitu kitakuja mbele.
because he foresaw what was to come.
Alikuwa anatayarisha hao wanafunzi ambao watabaki
He was preparing the disciples that remained that they will go through a lot.
wataingia kwenye mambo mengi. Anawaambia mukeshe, msiingie majaribuni.
And so he told them, stay up Up, they would have been, everyone would have been spread out.
Kila mmoja ataenda kivyake.
Everyone would have gone their own way.
Kwa sababu wanafunzi wakati walikuwa na Yesu walikuwa wanajitumainia Yesu mwalimu wao, kwa sababu yeye alikuwa na nguvu, yeye alikuwa anafanya miujiza, yeye alikuwa anafanya kila kitu.
Because the disciples, when they were with Christ, they were relying and depending on their teacher because he had power and he was doing miracles and he was doing everything.
Hawakuwa wanapungukiwa na kitu chochote.
They did not lack anything.
Walikuwa wanaona mwalimu atafanya,
They were seeing that the teacher will do
kwa sababu walikuwa wanaishi na Mungu mzima, ndio walikuwa wanatembea naye.
because they were living with a God, and that is who they were walking with.
Sasa yeye akaona yeye anataka kwenda, hawa watu watabaki namna gani?
And so he saw he was about to go. Will these people remain there?
Hacha niwahimize wakeshe, wasiingie majaribuni, kwa sababu kuna wengi watauawa, hawataweza hiyo kipimo, hawatakiweza.
Let me encourage them that they stay up, that they don't go into temptation. Because there are many who will not be able to overcome it.
Ndio maana alikuwa anawaambia waombe
And that is why he was telling them to stay up and pray, so that they can also be ready.
ili wakutaniwe nao wako tayari, lakini kwa sababu ya kukosa kukesha
But because they were not watchful, and they just slept, and as they went into the mountains to pray.
walikaa tu kulala, nao wanapanda mlimani kuomba. Ndio maana muliona majaribu inawafikia. Petro anakuwa wa kwanza kukamata mpanga na kukata mtu sikio,
And that is why you saw that Peter was tempted and he succumbed to the temptation and he cut off the soldier's ear.
kwa sababu walikosa kukesha kiroho.
Because they did not remain watchful spiritually.
Petro alikuwa kimwili,
Peter was operating physically.
akajua ya kwamba vile vita ni vya kimwili,
And he thought that the battle was in the physical.
akajichukulia yake mpanga na kukata mtu sikio.
And he took the machete and he cut someone's ear.
Si wanakuwa kwenye vita,
Because they're in war.
vita vinafika.
The war has begun.
Lakini mwalimu kwa sababu yeye alikuwa anajua vita,
But because the teacher knew the war, he told Peter, this is not how it's meant to be.
alimwambia Petro si hivyo. Akachukua ile sikio akabandika tena kwa yule mtu.
And he took that ear and he stuck it back on that person's ear.
Na maandiko matakatifu yanasema na ule mtu aliona ishara ambapo Mungu alifanya,
And the word of God says that that person saw the miracles that Jesus did.
hakubakia kwa ile vita tena, alikimbia na kwenye alienda kuokoka,
He went and became saved.
kwa sababu aliona miujiza pale, sikio yake ilikatwa tena, yeye anaichukua anaibandika.
Because he saw the miracle that Jesus did.
Kule kote Yesu alienda, yeye hakukua tena.
Wherever Jesus went, he did not go anymore.
Akasema hii mambo ambayo nimeona hapa, mimi siwezi kungoja.
And he said that what I am seeing there, if you're going to make him suffer, I am not taking a part.
Kama mtamtesa kule, mwe mubakie sasa mnamtesa, lakini mimi naenda zangu, na kwenye alienda akaenda kuokoka, kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa kiroho.
Because of the things of God. Because Jesus was operating in the spirit.
Na ndivyo tunapaswa tuwe na vita vyetu.
And that is how we should be with our battles.
Vita vyetu si vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho.
Our battles are not in the physical, but our battles are in the spiritual.
Usiseme ya kwamba mimi niko na nguvu.
And you can't say that I have the strength.
Nguvu zako hazitakusaidia kitu.
Your strength will not help you.
Wewe kesha kwenye maombi, wewe kesha kwenye kazi ya Bwana, wewe kesha kwa kutoa sadaka.
Be watchful and pray. Be watchful in the work of God. Be watchful in tithing.
Sadaka ambapo unatoa ina kazi nyingi na kutetea mbele za Mungu.
The tithing that you do is doing a lot for you.
Toa cha kumi,
Give offering.
inakusaidia bila wewe kujua.
It will help you without you knowing.
Ndio vitu vinatuponza sisi wa Kristo.
That is the things that help us as Christians.
Tunaona tukitoa, tunatoa kwa mchungaji, atakula na watoto wake, ile bodi ya kanisa itakula.
That if we give, we are giving to the pastor and his kids. The church board will eat.
Lakini sadaka yako ni yako wewe, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema pale kutakuwa sadaka yako na roho yako itakuwa mahali pale.
But your offering is yours. Because the Holy Scripture says that where your treasures are, that is where your heart will be.
Sasa wewe unasema unatolea mchungaji kwa nini?
So what makes you think you were giving for the pastor?
Hawakusema roho ya mchungaji itakuwa pale, walisema yako wewe ambao unatoa sadaka.
They didn't say that the pastor's heart would be there. But you who gives the tithe and the offering.
Wanamaanisha na mchungaji na yeye atoe sadaka yake, atoe cha kumi chake ambapo kinamsaidia na malimbuko yake.
They're saying that the pastor as well should give his tithe and offering because it will help him.
Mchungaji na yeye anaomba malimbuko, si wewe Mkristo peke yako ambapo unasema ya kwamba unamtolea mchungaji,
And the first fruit, it's not just that you're giving to the pastor,
na mchungaji na yeye anaombwa atoe.
but the pastor as well is told to give.
Baba Mungu alikuwa mwalimu, lakini limbuko zetu tulikuwa tunapeleka kwa mchungaji,
My father-in-law was a teacher, but our first fruits we were giving to the pastor.
na mchungaji na yeye anachukua limbuko zake anapeleka kwa revera,
And the pastor would take his first fruits as well and give it to the reverend.
na revera anachukua za kwake anapeleka kwa askofu.
And the reverend also gives it to To the bishop.
Ndivyo inaombwa malimbuko.
And that is how it is with the first fruit.
Wewe ustahili kula limbuko yako hata uko mchungaji.
You're not meant to eat your first fruits, even if you are a pastor.
Inastahili na wewe upeleke ule ambako uko na ngazi ya juu yako wewe.
You need to give it to your seniors so that they can take your first fruits.
Yeye akule limbuko yako. Wewe usikule limbuko yako wewe mwenyewe.
You're not meant to take your first fruits.
Na ndivyo wana wa Israeli wanaambiliwa na Mungu ya kwamba mtoe malimbuko, mtoe
And that is why the children of Israel are told to God to give your first fruits
na zaka.
and tithe.
Ile ni sehemu ya 10.
And that is a tithe.
Ile zaka, ukisikia maandiko yanasema zaka ni sehemu ya 10.
And tithe is what? Oh, sorry.
Zaka ni sehemu ya 10.
Tithe is tithe.
Kwa sababu wanaambiliwa watoe.
Because they are told to give.
Na sio kwamba kubembelezwa.
And it is not by being forced,
Ni amri ambapo tumepewa sisi wa Kristo.
but it is an obligation that we have been given as Christians.
Kwa kazi unayoifanya toa sehemu ya 10.
That when you give, you're meant to give your tithe.
Kwa mazao yako toa limbuko.
In your works, give your first fruits.
Ndio maana unaona zamani wenzetu wa Kristo wa zamani walikuwa wanatoa watoto wao.
That is why you find that the olden day Christians, they were sacrificing their children.
Akizaa mtoto wa kwanza mwanaume anamtoa sadaka.
That they give their firstborn, their first son, they give it as an offering.
Ng'ombe yake ikizaa anatoa sadaka.
That when their son, when their cow gives birth, they give it as offering.
Kile kitu cha kwanza chote kinaombwa wewe ukitoe sadaka.
Every first thing you are meant to give it as your tithe.
Upeleke malimbuko kwa Bwana.
Take your first fruit.
Inakusaidia sana.
It helps you a lot.
Vyote vinakusaidia kwa kukesha.
Everything helps you in fasting.
Hautakesha kwa kuomba tu kama humtolee Mungu.
You will not just fast by praying if you're not giving to God.
Hautakesha tu kwa kila chochote kama wewe ufanye kazi ya Bwana kanisani.
You will not just, if you're not doing the work of God.
Kila kitu kinafanyika kanisani kinapaswa wewe na wewe uwe mahali pale.
Everything happening in church requires you to be there.
Kwa sababu wanasema tutaenda na watoto wetu.
Because they say we will go with our children.
Kila kitu ulicho nacho utaenda nacho.
Everything that you have, you will go with.
Sasa wewe unaacha vimoja nyuma na unafanya vingine.
So you are leaving something behind and you're doing others.
Au keshe ambayo inapaswa.
You're not staying up as you're meant to.
Tunaambiliwa tukeshe na kila kitu tukeshe.
We are told we are meant to be watchful.
Kwa sababu siku bwana harusi atakuja,
Because the day the bridegroom comes, we need to be ready.
atukutane tuko tayari. Na watoto wetu wako tayari, na sadaka zetu ziko tayari, na huduma zetu ziko tayari.
And our children need to be ready. And our offerings are ready. And our ministries are ready.
Tutaenda nazo.
We will go with them.
Na hizo huduma zako ndio ile kazi itapimwa.
And your ministry is the work that will be measured.
Sasa kutapimwa nini?
So what will be measured?
Si kutapimwa zile kazi ambazo ulikuwa unafanya, ndio zitapanda kwenye mzani sasa kuzipima.
It will be the things, the works that you did is what you will use to, will be used, will be measured.
Watoto wa Mungu, neno la Mungu linatuambia tukeshe.
Children of God, the word of God tells us to be watchful.
Tukeshe kila wakati, tukeshe.
Let us be watchful.
Huo usiku ukeshe.
Tonight, be watchful.
Uwe mchana ukeshe.
In the day, be watchful.
Unaomba ukeshe, usilale.
You were told to be watchful because the thief is there, is waiting for you to fall asleep.
Kwa sababu yule mwizi yuko pale, yuko anangoja wewe usinzie tu, na yeye aingie ndani ya nyumba na aibe.
And they will come into the house and steal.
Kusinzia kwako kunafanya karama zako zishuke, kwa sababu unasinzia kiroho.
Your sleeping is causing your gifts to die because you are sleeping spiritually.
Zinafanya kazi zote Mungu aliyokupa
It's causing all the works that God has given you.
hauzifanye tena.
You are not doing them anymore.
Kama ulikuwa na karama tatu, unakuwa na moja tu, zingine zote ulishaacha.
If you had 3 gifts, you have 1. You have wasted and you have left the others.
Kwa sababu unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa mwinjilisti, unaweza kuwa mtu wa kusaidia wajane na mayatima.
Because you may be a singer. You may be an evangelist. You may be someone that will help the widows and the orphans.
Zile zote ni karama ambazo Mungu amekupa, na zote uzifanyie kazi, usiache hata moja.
They are all gifts that God has given you. And you need to work. Don't leave even one.
Ukeshe na kila chochote ulipopewa na Mungu,
Be watchful with whatever God has given you.
na Mungu wetu atatusaidia, na Mungu apewe sifa.
And God will help us. And may God be praised.
Msomaji, soma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3
Let us read in the book of
mstari wake wa 2 hadi wa 3, tunaishia pale.
3 John? No, Revelation. Oh, Revelation. Revelation chapter 3, verse 2 and 3. The Word of God says in the book of Revelation chapter 3, verse 2 and 3, it says, be watchful. Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die, for I have not found your works perfect before God. Remember therefore how you have received and heard, How fast and repent. Hold fast and repent. Therefore, if you will not watch, I will come upon you as a thief, and you will not know what hour I will come upon you. Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 na mstari wake wa 2 hadi ule wa 3, Biblia inasema hivi: Amka nawe uyaimarishe yale yaliyosalia na yaliyo karibu kufa, kwa maana sikuona kwamba kazi zako zimekamilika machoni pa Mungu wangu. Kumbuka basi yale uliyoyapokea na kuyasikia, yatii na ukatubu. Lakini usipoamka, nitakuja kama mwizi, wala hautajua saa nitakayokuja kwako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumesikia sisi wote inasema amka.
We are open to wake up.
Yaani ukeshe, uimarishe mambo yaliyosalia.
Be watchful.
Utajiuliza hayo mambo yanayosalia ni mambo gani?
You will ask the things that
Mambo ni yanayosalia ambayo inatupasa sisi Wakristo,
are remaining as Christians.
inatupasa tuimarishe wengine ndani ya kanisa,
It requires us to strengthen others.
wala ambao wanabaki nyuma, wewe ndio utawaimarisha.
Those that are remaining behind, it is you who will strengthen them.
Wala ambao wanasinzia katika safari, wewe ambao unakesha ndio utaimarisha.
Those that are sleeping in the journey, you who is watchful will strengthen it.
Ukiona kanisa za kule Afrika, shemasi akalake chini,
If you see the churches of Africa, the usher doesn't sit.
anakaa wima, iko anaenda anatazama tazama, ule mwenye anasinzia anamfanya hivi, mtu anaamuka.
They stay standing. They're walking around looking. The one that is falling asleep, and they tap them, and the person wakes up.
Ule vile anamuimarisha na yeye asikie neno ya siku ya leo, asilale usingizi.
They are strengthening that person so they can hear the word of today.
Anaenda anatafuta watoto, kama wanafanya fujo anawashughulikia ili neno lisikilike vizuri.
And they go and they look for the kids. If they're making noise, and they tell them to keep quiet so the word can be heard.
Anaimarisha watu wengi.
They are strengthening many people.
Hata na wewe ndani ya roho yako utaenda unasema asante shemasi, pale nilikuwa nasinzia kabisa, kumbe tulikuwa kanisani.
Even you in your heart, you say thank you to the usher. I was falling asleep even though we were in church.
Amefanya mzuri kabisa, na mimi nimesikia.
They have done well.
Ningeenda sisikie neno la Mungu, lakini amenisaidia mahali pale, kwa sababu kule kunyumba sijue kama ni njaa kama ni nini, watu wanakuwaka wanasinzia sana kanisani.
I would have gone home and I didn't hear the word of God, but they helped me there. Because I don't know back home if it's hunger. People fall asleep a lot in the church.
Sijue kama ni usingizi wa kiroho unafanya watu vile,
I don't know what causes people to fall asleep a lot.
watu wanasinzia sana.
People fall asleep a lot.
Anajilalia yake tu na yeye yuko kanisani.
They just fall asleep and they're in church.
Ulitoka kunyumba kufanya nini?
Why did you leave your house?
Ulikuja kusikia neno la Mungu.
You came to hear the word of the Lord.
Sasa neno linahubiriwa, wewe uko kwenye usingizi, umeibwa kabisa, na vya kimwili na vya kiroho, wewe haumo, unajilalia yako.
So the word is being shared and you're falling asleep. And you've been in the physical and the spiritual, you're not there, but you're falling asleep.
Shemasi anaimarisha wale watu ndani ya kanisa, anaenda na watazama tazama, wasisinzie, waamuke, wasikie neno la Mungu.
The usher strengthens the people in the church. They go looking to make sure they don't fall asleep so they can hear the word of God.
Wale ambao wako kule manyumbani hawajaokoka, wewe ambapo umeokoka, wewe unaweza kuimarisha ule mtu na anaweza kuokoka kwa sababu yako, kwa sababu wewe ile roho ya Mungu iko ndani mwako, unaenda kumuimarisha.
Those that are back home and they haven't been saved, you who has been saved, you can strengthen someone else and they can be saved because of you. Because the Spirit of the Lord is inside you, you are strengthening them.
Unamwambia hata neno moja, bwana wewe uendake kanisani,
You're telling them even one thing, you don't go to church anymore.
najua atakujibu vitu ambavyo havistahili,
And they would answer you things that aren't worthy, but don't grow tired.
lakini wewe usichoke, wewe umuimarishe tu, ili na yeye siku moja ataokoka, atasema ule bwana alikuwa ananiuzi sana, nikikutana na yeye tu ni habari za Yesu.
Just strengthen them. So that one day they will be saved. And they will say that that person used to annoy me all the time.
Tukienda fasi pengine, tuko kwa vitu vingine, yeye anakuwa tu na habari za Yesu.
Every time, always mentioning the story of Christ.
Ulikuwa unamuimarisha katika maisha yako ili asirudi nyuma, ili na yeye awe na sisi katika safari, kwa sababu katika safari hii tunataka watu wengi waje kwa Yesu.
You were strengthening them on their journey so they cannot go back. So they can be together with us on this journey. Because on this journey, we want many to come to Christ.
Sijue mtu ambaye anaweza kufanya viti vyote vijae watu, sasa yeye awe na chuki aseme watu nao wanajaa hapa, tulikuwa sawa sisi, tulikuwa vizuri.
I don't
Hakuna mtu mwenye anaweza kufanya vile.
know if anyone would complain if the chairs were filled.
Najua kila maombi ya kila mmoja anaomba Mungu tusaidie, kanisa watu wakuje, watu waokoke, ndio maombi yetu.
I know everyone's prayer is for people to come, people to be saved. That is our prayer.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Tunawaimarisha, tunapenda wengine waje kwa Yesu, sisi wote tuende mbinguni, kwa sababu Mungu wetu hana uchoyo.
Because we are strengthening them. We want others to come to Christ and we all go to heaven.
Because our God is not greedy.
Hataki mtu hata mmoja abaki.
He doesn't want even one person to remain.
Anataka sisi wote twende mbinguni.
He wants us all to go to heaven.
Sasa wewe kanisa ikijaa, ungekuwa unasema tulikuwa sawa, ulikuwa sawa namna gani?
And so you, if the church gets filled, would you say we were fine?
Mbingu ni yako, ni ya Mungu, ambapo unataka wewe peke uende mbinguni.
Is heaven yours or is it God's? That you want to go to heaven yourself.
Mbingu ni ya watu wote, na sisi tuimarishe watu, watu waje kwa Yesu, tuwaambie habari njema ya Yesu Kristo.
Heaven is for everyone. And so we need to strengthen others to come to Christ and tell them the good news of Christ.
Ile mafuta yako wewe inaweza kufanya kazi kwa mtu mwingine, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu haukupewa ya kwamba inakuwa nguo zako unachunga chini ya varisi yako au chini ya begi yako unachunga, sema hii ni nguo nzuri,
Your oil can help someone else. Because the Holy Spirit, it's not just like it was clothes that were given to you and you've kept them in your room,
ama gisi unaochunga pesa zako kwenye benki.
or how you keep your money in the bank.
Unapewa Roho Mtakatifu afanye kazi
You're given the Spirit so you can work, so that you can help others.
na asaidie wengine, ndio kazi yake yeye,
That is the role of the Holy Spirit.
kwa sababu Mungu alisema anatupelekea msaidizi.
Because Jesus said that he has left us with a helper.
Na ukiwa na msaidizi, wewe nawe ni msaidizi wa wengine,
And because if you have a helper, you as well are a helper of others.
kwa sababu umekwisha kuachiwa ule Roho wa Mungu.
Because you have been given the Holy Spirit to encourage and strengthen others, strengthen your family, strengthen your children, strengthen your friends,
Imarisha watu wengine, imarisha familia yako, imarisha watoto, imarisha marafiki, hata kwa uzao wako mahali ulipotoka.
even back where you came from.
Kama wajajua Yesu, wewe usichoke.
If they don't know Christ, don't grow tired.
Unawapigia simu tu, nawaambia habari ya Yesu.
Call them and tell them about Christ.
Wakati tulipoachana, wangapi wamekwisha kuokoka huko?
When we were separated, how many were saved?
Hata kesha kwa maombi kuombea familia zako.
Just stay up and pray for your family.
Wale ambao wajajua Yesu nao wajue Yesu.
That those that don't know Christ also know Christ.
Ni furaha mtu akifa iko ndani ya Yesu.
It is joy when someone dies in Christ.
Hata utalia machozi, lakini na roho itakwambia ya kwamba ninalia, ya kwamba ninafurahi kwa sababu alikufa anaokoka.
Even though you cry, but your spirit will tell you, I am happy, I am crying, but I am.
Ndio maana ya kuimarisha.
That is the meaning of being strengthened.
Maandiko ikasema ya kwamba tutubu.
The Word of God says that for us to repent,
Tuwe tunajua kutubu.
that we should know how to repent.
Hautakesha kama ujue kutubu.
You will not remain watchful if you don't know how to repent.
Kwa sababu dhambi ndio zinakufanya usinzie.
Because sin is what's making you fall asleep.
Hausinzie kwa kutaka kwako.
You're not sleeping out of desire.
Wewe unaweza kutaka ukeshe na wewe,
You can want to be watchful yourself,
lakini utasinzia kwa sababu ya dhambi unazozifanya.
but you will fall asleep because of the sin that you're committing, and it will make you sleepy.
Zitakuweka usingizi. Siku moja niko nategemea tu mchungaji atasema tutakesha kwenye maombi,
I'm just hoping one day that Pastor tells us that we are going,
tuone kama watu watakesha ama watasinzia.
and we'll see people who will stay up or fall asleep.
Hiyo ni mtihani ambapo tutafanya kanisani.
That is something we'll do in the church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kukesha kwa wanadamu tu, tutakesha siku moja tu, tunategemea itakuja.
The watchfulness of mankind, and we're hoping one day it will come.
Na mie nitakuwa naangalia angalia watu, nani mwenye anasinzia hapo,
And I'll be looking at people who is falling asleep.
kwa sababu tunakesha kwenye mkesha. Utakuwa mkesha wa kanisa, basi tutakesha kwenye mkesha wa kanisa tukiwa na kitu fulani, tutakesha tu tukiombea kazi ya Mungu.
We will stay up in church. We'll just stay up as we pray for the work of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kukesha
And in being watchful,
utaangalia katika kitabu cha Waefeso
we read in the book of Ephesians,
6 na mstari wake unaweza kuanza hata 10, mstari wake wa 6.
chapter 6, from
Unasoma Waefeso 6 mstari wa 10, uangalie silaha ambapo unaweza kuvaa wewe Mkristo ili upate kukesha.
in the book of Ephesians chapter 6 from verse 10, it says, "Finally, my brethren,
Hapo kuna vitu ambapo vitakusaidia kwa kukesha.
you will know there are things that will help you in being watchful."
Hatutayasoma kwa sababu watu wamekwisha kuingiwa na ule mwivu wa neno la Mungu.
We won't read it because a lot of people have the hate for the word has grown in them.
Mhubiri akikawia, watu wanakuwa pale, wanakuwa wanasema na yeye sasa leo ndio atamaliza Biblia yote.
And when the preacher takes too long, then they start saying,
Lakini ule mwenye anakusemesha vile ni Ibilisi, kwa sababu yeye hataki neno la Mungu lihubiriwe, anataka tulifunge.
but that one that is speaking to you like that is the because he doesn't want the work of the God to be, the word of God to be
Wanashangilia kuzimu.
In 2 minutes,
Umefanya mzuri au wauzi, kwa sababu hivi tulivyo hapa wenyewe hawafurahii. Sisi tunawauzi kwa sababu tunatangaza vitu vya Yesu.
because as we are here, they're not happy. We are bothering, they are bothered because we are spreading the work of the word of God.
Sasa utaenda kusoma hiyo Waefeso 6:10 unaendelea mpaka kwa 17, 19, itakusaidia kujua silaha gani ambapo unaweza kuvaa wewe Mkristo ili upate kukesha.
So you will know when you read the book of Ephesians chapter 6, verse 10 to 19, you will know how you should be to help you as while you're being watchful.
Na ukivaa hizo zote silaha utakesha na kuimarisha mambo yaliyosalia.
And when you put on the whole armor of God, you will be able to be watchful.
Kwa sababu tunaambiliwa tukeshe, tuimarishe mambo yaliyosalia.
Because we are told to be watchful so that we can do the things that remain.
Yaliyosalia ni mengi katika ulimwengu.
There are many things that are remaining here on earth.
Vitu vingi vimeharibika.
Many things have been ruined.
Hata ndani ya kanisa tuko hapa vitu vinaharibika.
Even here in church, there are things that have been ruined.
Kanisa iko kama vile kanisa ya zamani.
The church is not like the church of the olden days.
Kanisa ya zamani watu walikuwa wanaogopa.
The people were afraid during the church of the olden days.
Wale walevi na wakahaba walikuwa wanaogopa kuingia kanisani.
The drunkards and the adulterers were afraid to come into church.
Wanasema nikiingia mule kuna kuwaka wale wamama ambao wanachukuaka watu na kutupa nje,
They were told, they said that if I go there, there are those women that take people and they chase them out.
nisiende kutupwa kule.
I don't want to be chased out.
Kwa sababu wewe hautakuja na michezo yako kule bila Roho wa Mungu, bila kusema hapa.
You won't come with your games without the Holy Spirit and speak.
Atasema
They will speak.
na wewe utatupwa nje.
And you will be chased out.
Lakini kwa sasa kanisa zinachezewa.
But now the church is played around.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Hatukeshi.
Because we're not staying awake.
Vitu vingi vinatakiwa sasa tuviimarishe.
There are many things that we need to finish up.
Vile vyote ambavyo vimekwisha kuharibika ndani ya kanisa tuviimarishe,
There are things that have been ruined in the church. We need to fix them so that the church can go well.
ili kanisa liende sawasawa, na siku bwana harusi atakuja akutane kanisa liko tayari, ili watu wamlaki hewani.
And when the bridegroom comes, we'll find the church is ready so that people can meet him in heaven.
Lakini kwa sasa kanisa za leo,
But right now, the church of today,
Yesu anaweza kushuka hapa sasa hivi,
Jesus may come today.
wawili watatu wanaweza kuchukuliwa, na sisi wote tunabaki tuko tunaangaliana hapa.
2 or 3 will be taken. And we'll remain here looking at each other.
Hapa tulikuwa tunafanya nini?
What were we doing here?
Na fulani na wewe unabakia, na huyu mwingine anabakia, na wenyewe wiko nje sasa wameanza kutuzomea, na ule mama na yeye anabakia,
You as well, you're left. And this other person is left. And those that are outside, and they're saying that lady as well remain.
asema anabakia. Tulikuwa tunawaambia, walikuwa wanatusumbua tu Yesu Yesu, kumbe na wao wakuwa wanafanya mambo ya Yesu.
And they say, yeah, she stayed. They were bothering us, but they weren't doing the Christ-like things.
Unaona kanisa za leo.
You see the church of today.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba tuimarishe mambo yaliyosalia, ile siku bwana harusi atakuja akutane kanisa liko tayari.
But the word of God says for us to, so that when the bridegroom comes, he will find the church is ready.
Kanisa ndio bibi harusi.
The church is a bride.
Bibi harusi si kwamba wale ambao wajaokoka wataitwa wa bibi harusi.
The bride is not those that aren't saved.
Sisi ambao tumekwisha kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
But us who have accepted Christ as our Lord and Savior are the bride.
sisi ndio wa bibi harusi, na sisi ndio tutakuja kuchukuliwa na bwana harusi.
And we will be